Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja Uchebe, lakini vile vile tutakuwa na Linah hapa.
Yep. Linah Sanga. Eh?
Juma Lokole, hizi taarifa anakuwa ameshafanya uchunguzi au sometime pia anatufungaga kamba tu, anatufunga kamba eti.
Anakurupukaga yani, ndio maana anakuja kukumbuka baadaye. Kwa mfano aliposema kwamba Vanessa anawadanganya, tayari ameshajifungua kitambo sana mtoto wa kiume, na watu wakaja kumwambia Juma Lokole baada ya kuja kuwa amepost.
Inasema jamaa alikuwa mule mule mtoto wa kiume kweli.
Sijua mara ya kwanza kipindi kile anapost nanili yule dada wale wakina Aika yule na Vikenzo wanasema kwamba ni wa kiume. Juma Lokole ndo alibebaga ile taarifa, akasema wa kiume, wakapata wa kiume, wa kiume, na kaja kuambia sasa hata siku zile anapost zile picha kwa mara ya kwanza kabla hajaingia live akasema kwamba anawadanganya, hizo picha ni za zamani, asiye kashajifungua mtoto wa kiume. Baadaye akaja kuingia live, tumbo linaonekana, Juma Lokole akamshushua, mtoto yuko wapi Juma Lokole? Wakati tuambia kwamba ashajifungua. Sasa hivi karudi tena huku anajifanya taarifa nyingi.
Bwana Uchebe kaangukia kwa Linah nini?
Hivi juzi kama juzi uliniambia kwamba alikuwa ni dereva wa nani? Wa Linah, kwa maana yake ni mtu na bosi wake.
Kwa Linah yeye.
Sema tu Juma Lokole sasa ameongezea, huenda ni kweli kwa sababu Linah pia
Juma Lokole anasema ni wapenzi.
huenda ni kweli
Unajua kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea chini kwa chini.
sisi hatujuagi. Yaani kwa sababu kama mtu alikuwa anakuamini kipindi bado huna kitu chochote, huna jina, ukaanza kufanya kazi kwake, baadaye mpaka ukapata mwanamke kupitia yeye huyo huyo, mwisho wa siku unaweza kushangaa tu wana
Unaweza kusema bwana, tuwe wote tu sasa.
kwa sababu una heshima nini na nakupenda sana. Hata siku moja moja tu tutakuwa wapenzi.
Sio mnavyoteseka kwenye mahusiano.
Na leo niko huku, kesho niko huku. Bora hata niambie nakufahamu mwanzo mwisho.
Naona sasa Uchebe ana hebu tuangalie jamani hapo kwanza hiyo video. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, inawezekana kweli wakawa wapenzi. Oh, Uchebe anavuta alafu anampulizia bosi wake kweli.
Unamdharau bosi.
Unamsema
Unampulizia mashisha kweli?
alafu anapuliza.
Huenda pia inawezekana ndugu yangu.
Juma Lokole akaja akasema penzi jipya kwenye maganda yake. Chai!
Juma Lokole huyu atakujaga apigwe na watu. Kwa hiyo penzi jipya bado kwenye maganda halijafunguliwa, ndo kwanza lipo ndani ya makasha, halijafunguliwa hata kidogo.
Penzi jipya. Linah bwana baada ya kuona hivyo akakimbia. Akaja kama akasema, "Kaa Juma.
Akaja kwa Juma Lokole.
Juma.
Umeshasambaza.
Hapana kwa kweli.
Huyu ndo mbea dakika zero tu ameshazipata taarifa zote.
Nimekunyoshia mikono juu."
Huwa ana watu wake ambao ni maspai wanafanya hiyo kazi ya kumletea taarifa kila kona.
Huyu hapa anasema naona unajaribu kupotezea Esma asionekane ni bwana wake, sivyo?
Juma Lokole anaambiwa unajaribu kumtetea, kumficha ficha
Lakini sometimes pia inawezekana akawa hivyo eti.
nani? Esma na
Juma Lokole anatafuta kagipo fulani hivi ambako Lukamba amkabidhishe kwa mtu ili watu wote nani Uchebe
nani Lukamba tena Uchebe amkamatishe
amkabidhishe kwa mtu ili watu wahamie huko wote.
kwamba huyu yuko na fulani.
Kumbe bwana wanasahau kwa habari tena. Si unajua wabongo.
Wanasahau kwa Esma. Na sisi wakati tunahama dakika zero tunaendaga na upepo. Hii ya Esma na kila mtu anaongea, lakini huenda labda ipo kwa sababu japokuwa msika mwenyewe ameshasema hawana mahusiano. Uchebe anasema kwamba hatuna mahusiano, japokuwa mimi pia ni mwanaume, yule si dadangu lakini si wa tumbo moja. Kwa hiyo chochote kikatokea. Kwa hiyo kama nitampanga kanielewa, maana yake pa kusema kwamba yeye anataka wanaume weupe, alikuwa ameshagarusha mistari akamwambia mimi siwezi nikadate na wewe kwa sababu nimedate na wanaume weusi, weusi sana, lakini naambulia tu maumivu, kuta kina Msizwa, kina Peti.
Inawezekana alikuwa ameshamtajiaga vigezo kwamba unajua mimi Uchebe nini? Au katika story tu mle dukani. Yaani mimi bwana mama, yaani mimi nataka mwanaume mweupe.
Sasa hivi kwa sababu nimedate na weusi lakini sioni matokeo kwa sababu Baba Taia ni mweusi, Baba Taraji mweusi, Msizwa mweusi. Kwa hiyo anataka niseme labda nibadilishe rangi nione itakuwaje. Naweza kabahatisha labda ambayo kidogo ana upendo wa kweli, sio hawa pasua kichwa.
Uyasa kwamba anasemaje huyo? Kina Sanga Wanajua kupita anga zao. Kwa sasa kwamba mi bwana hata ukoo wa Sanga basi. Anasema tena nina machungu. Anasema usijue alishawahi kudate na mtu kutoka kwenye ukoo wa Sanga akatendwa.
Wasanga. Kwa maana yake ana uchungu nao. Sio wote akina Sanga, kwa hiyo kina Lina Sanga.
Umeingia saa kwamba anasemaje huyo? Yaani Juma bwana ningemjua huyu aliyekupa Lokole ningempa zawadi, maana Lokole kwa kwetu ni kwamba ni kitunguu, kazi kuliza watu tu.
Kwa kikwao Lokole ni kitunguu.
Ni kitunguu.
Lakini sio sasa yeye babake na Juma ndio unatakiwa umlaumu. Ndo analizaga watu, lakini Juma yeye Juma ni Juma. Kwa hiyo Lokole ni mzee wake na Juma.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila hiki kimwanaume kina sura ngumu.
Uchebe, Ucheboi huyo.
Sura kazi.
Hiyo ndo mwanaume.
Alafu ile ndo sura ya kiume, yani ndo sura zetu.
Sasa unataka mwanaume uwe soft iweje? Kwa hiyo unafika sehemu yote ya huyu ni mwanaume. Alinoa anakuambia anapenda mwanaume wa hivyo.
Sura ngumu.
Mwanaume ambaye ukiangalia basi tu ndio maana huwa anajishangaa sema kwamba hivi mimi waga nakaga na waza hivi ni niliingiaje huku?
Sasa kwa nini alikachukua kwa nini? Kadogo jana.
Yes, of course, yani mimi unajua kwa hata vitu ambavyo nilishangaga ni Dogo Janja kumuoa Irene Uwoya. Yaani kasigi labda ni uongo, yani kasi labda ni movie tu.
Hivi miezi mingapi? Mitatu sijui.
Ilikaa kabisa yenyewe, ilidumu kabisa kwa muda karefu, sio kama Msizo na Esma. Ilikaa kabisa, nisi hata kama mwaka hata naweza kafika, walifika wale watu.
Ilikaka.
Lakini mwisho wa siku ndo wakawa wameachana.
Bwana muda mfupi.
Walidumu kabisa wale, walikuwa mahusiano fresh kabisa, walikuwa kama kawaida. Sasa walinishangaza sana, Irene Uwoya na Dogo Janja. Baadaye anakuja kusema mimi
Irene Uwoya anasema wanasema sijui mwanaume ni mdogo wakati watu hatulali.
wanamsumbua mwana, anasumbuka usiku kucha, kanamiumbisha kwa kijana, kametafuta madawa mamikongo manini ili kuweza kukapa heshima, kametumia kila aina ya mbinu, kanakula mizizi za kuzidi. Okay, nani vijana nakufa. Kwa sababu yeye dogo alikuwa anajitahidi, yule mdogo wangu by the way, ndio maana mta dogo. Yule dogo alikuwa anajitahidi afanye kitu ili kuweza kusema kwamba yani kwa sababu Irene Uwoya asha kuolewa, asha kudate na wanaume wengine ambao ni wakubwa.
Amlizishe.
Sasa mimi nataka nionyeshe kwamba mimi ni mwamba kule wote alikopitia. Yeye ndogo mpaka anakula mizizi na tafuna nini. Ai, pole sana Dogo Janja, ulipitia magumu sana.
Ndio maana Irene Uwoya akaja akasema mwenyewe watu hatulali.
Hatulali usiku afu mnasema eti ameolewa na mtoto. Jichanganye uone. Mtakubali.
Umeingia sasa kwamba huyu tunajua sana kama Waga na Mnyandua Esma Platnumz. Anasema na sio Lina. Juma Lokole wacha kuchengesha mambo.
Mtubadilishia mada. Ili tujue kwamba anatoka na mtu mwingine wakati ni Esma.
Yasa kwamba vimacho vya Uchebe sasa. Sasa kwamba huyu ni Lina au? Sasa kwamba Juma ni mbea. Sasa kwamba muongo bwana, huyo ni wa Esma, bwana wa Esma. Sasa kwamba penzi la Rasi Simba na Lina. Kwa sasa kwamba he si Lina huyu jamani. Kwa sasa kwamba huyu si anasali huyu. Kwa sasa kwamba anataka kupigwa na yeye, si ndivyo? Kwa sasa kwamba Ustaz Uchebe tayari kashajichukulia nafasi. Kwa sasa kwamba mkatai Makonda mkubali Uchebe amerogwa.